14 mstari wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sikiliza, mtu aliyekukomboa, aliyeutoa uhai wake, tumeona jana alikuwa ni Yesu ambaye alikufa pale msalabani akawakomboa wanadamu na dhambi zao, akalipa lile deni. Leo ndio yeye anasema pasipo kumjua yeye, si kumjua tu, kujua kile alichokifanya pale msalabani, bado wewe huwezi kuipata njia ya kwenda kwa huyo Mungu anayemsemea. Kwa hiyo kumbe ukimjua Yesu ukaiamini kazi ya msalaba, yani kufa na kufufuka kwake, tayari unao uzima wa milele. Ndio hapa Yesu anajisema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kumbe there is no other way, hakuna namna nyingine, hakuna njia nyingine ya kumfikia Mungu kama siyo Yesu. Umeona kitu kilivyokaa hapo, kwamba mwanadamu ili amfikie Mungu, ili connection ile irudi, ili ule upendo, ili muunganiko ule uwepo, ilitakiwa mtu atolewe sadaka ambayo ndio Yesu. Kwa hiyo kupitia huyo huyo sasa inakuwa ndiyo njia ya sisi kuendea kumfikia Mungu. Upo mpenzi mtazamaji? Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona hapo mpenzi mtazamaji, unaona hapo kwamba Yesu mwenyewe anathibitisha, anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu aji kwa Baba ila mimi. Yesu anajisema mwenyewe. Mstari wa 7 anasemaje? Kama mngalinijua mimi, mngalimjua Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Angalia tena hapa, tena anawapa swali, yaani anawapa mkanganyiko mwingine, anasema kwamba kama mngalinijua mimi ni nani. Kwa kumbe yawezekana wanafunzi wamekaa na Yesu kwa kipindi hiki chote, wamefanya naye kazi, lakini bado walikuwa hawajajua vizuri ni nani, bado walikuwa hawajaelewa. Ndio maana Yesu akawaambia, kama mngelikuwa mnajua mimi ni nani au mimi ni nani, mngelinijua, basi mngalimjua Baba, yaani mngemjua Baba yake ambaye ndio Mungu, si ndio? Kwa hiyo hapo anasemaje? Anasema tena mmemuona. Alo, Filipo hapa ndo amechanganyikiwa kabisa. Anasema hamjamjua tu Baba ila mmemuona. Kwa njia gani? Mungu alishuka hapa wapi? Hata ungekuwa wewe ungeuliza swali, Yesu ameshuka wapi? Mungu ameshuka wapi hapa? Yesu anaongea haya maneno kwamba kama mngelimjua mimi, mngelimjua Baba. Na kama hamjamjua tu, lakini mmemuona pia. Mmemuona kwa njia gani? Hebu fikiria hapo, wamemuona kwa njia gani? Na hakuna siku maandiko nyuma huku yameonyesha kwamba Mungu alishuka, Mungu kama yeye. Yesu anachojaribu kuelezea hapa kwamba hii mission haikuwa ya kwake. Alikuwa ametumwa na bosi wake ambaye ni Mungu kutoka juu. Ndiye alikuwa amempa hii kazi, amempa hii mission, amemtuma mwana wake wa pekee. Kwa hiyo kumbe ile sura aliyokuja nayo Yesu haikuwa ya kwake, ilikuwa ni ya Mungu mwenyewe, ilikuwa ni ya uungu mwenyewe. Kwa hiyo kumbe Yesu alivaa karakta, alivaa uhusika wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hapa sisi tunamuona Yesu, lakini ndio maana hapa nawaambia kama mngelimjua Baba, mngelimjua Baba, lakini pia mmemuona. Kama mngelinijua mimi, mmemjua Baba, na kama mmemjua Baba, mmemuona pia. Ni kitendawili kizito, ni methali zito ambayo iliwasumbua kina Filipo pamoja na kina Tomaso. Ndio maana walikuwa na maswali hapo. Mstari wa 8 anasemaje? Anasema Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Ona sasa. Ehe, wewe unasema kuna Baba, tuonyeshe huyo Baba, sisi inatosha. Haina haja ya kutuelezea kwamba eti tu wewe Yesu tumekaa na wewe, tumezungumza na wewe, tumetembea na wewe,